Naitwa Damian Moses Ndimbo, ni miongoni mwa viongozi na walimu waandamizi wa kikundi cha Biblia ni Jibu Tanzania. Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za msiba mzito wa Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Binafsi nimemfahamu Askofu Pengo miaka ya 90 na kitu. Kabla ya hapo tulikuwa na maaskofu wengine tukiwafahamu kwa umaarufu wao. Kwa mfano Askofu Yofunani Yakobo Komba, Askofu Mgulunde na wengi. Lakini katika miaka ya 90 umaarufu wa Kardinali Pengo umekuwa mkubwa sana ndani na nje ya kanisa Katoliki, na hasa alipopata kuwa kardinali mwaka 1998. Mimi na wenzangu wa Biblia ni Jibu, akina Mzee Simbaulanga, kina Mwalimu Kobelo, Velani Mushi, Daniel Mwankemwa, Shedrack Mwasonya, Medad Kiabasiasa, Yohana Omari, akina Mwalimu Myahudi, Abeli Suleiman, jopo ni kubwa, walimu wengi sana, kina Dominic Mapima. Tunamkumbuka Kardinali Pengo kipindi kile cha vuguvugu la mihadhara, wenzetu wa upande wa pili Wafilisti, wakati wanafanya mihadhara ya kusema Yesu sio Mungu, Ukristo sio dini, Wakristo tunapotea, tunakula nguruwe, nguruwe haramu. Biblia ni Jibu ilisimama kujibu zile hoja. Ikafikia hatua tunajibu hoja, Wafilisti wanazidiwa, sasa inaonekana kama kutavunjika amani, wanakimbilia polisi, tunakamatwa, pelekwa mahakamani. Ilikuwa inasubiriwa tu kauli ya askofu mmoja tu au wawili au watatu wenye nguvu ya ushawishi, wakisema tu chochote kibaya kuhusu Biblia ni Jibu, Biblia ni Jibu tukamatwe au tufungiwe au tufungwe. Maaskofu waliokuwa na nguvu wakati huo wa mihadhara nao wakumbuka ni Askofu Pengo, Askofu Sendoro, Askofu Barnabas Sambano, Sambano wa Anglican, Sendoro wa KKKT. Palikuwa na mchungaji Christopher Martin Mtikila na kanisa lake. Lakini kwa unyenyekevu, upole na utii na kutambua thamani ya kila mtu na kipaji chake na wito wake, Mhashamu Kardinali Baba Askofu Pengo hakuwahi kutamka tamko lolote dhidi ya Biblia ni Jibu, zaidi ya kukaa kimya akiheshimu wito wetu, vipaji vyetu, karama zetu, akiamini kwenye kanisa hatuwezi kufanana vipawa. Kipawa alichopewa padre mimi sina. Yamkini kuna vipawa wanavyo mapadre, maaskofu wengine hawana. Hizi ni zawadi na neema ambazo Mungu amegawa kwa kila mmoja. Kwa hiyo msiba huu umekuwa msiba mkubwa sana kwetu Biblia ni Jibu. Umekuwa msiba mzito sana kwa wapenzi wa Injili Tanzania, kwa sababu mchango wake ni mkubwa sana kwa kanisa zima la Tanzania. Mwaka 96 viongozi wa Biblia ni Jibu walienda kumtembelea Mwadhama Kardinali Pengo, wakati huo kabla hajawa kardinali. Nakumbuka kwa maelezo ya wazee wetu, Moses Ndimbo, Anthony Mtambo na Cecily Simbaulanga, ambaye yeye Simbaulanga bado yuko hai. Waandishi wa habari mnaweza kumtafuta mkaongea naye. Mzee Pengo alisema kama Biblia ni jibu, mmeitwa na Mungu kufanya utume huu, kuhubiri Injili kwa watu wasiobatizwa, na kupeni miaka 10, msiposambaratika basi nyinyi kazi mnayofanya ina kibali mbele za Mungu. Alitoa miaka 10 kwa sababu haiwezekani Mkatoliki, Mwangalikana, Mluteri mkae pamoja kuhubiri, mkae pamoja kumtangaza Kristo, ni vigumu. Nyinyi mnawezaje? Alitupa miaka 10 kuanzia mwaka 96 mpaka 2006. Wazee walimfuata Baba Kardinali, ulitoa miaka 10. Kama Biblia ni jibu itabaki pamoja kwa muda wa miaka 10, basi Mungu amewaita. Huu ni 2026. Tumebaki pamoja na tumeongeza na Wasabato. Sasa hivi tuko na Wasabato. Kwa tunakaa meza moja, Mkatoliki, Mwangalikana, Msabato, Mpentekoste, tunahubiri Injili kwa watu wasiobatizwa. Baba Askofu alicheka. Mwisho wakataniana na Mzee Ndimbo. Unajua Baba Kardinali ni Mfipa, babangu Mzee Ndimbo ni Mngoni. Wakataniana pale, wakaagana. Kwa hiyo mchango wa Kardinali Pengo kwa Injili Tanzania ni mkubwa mno. Kupitia Biblia ni jibu wamebatizwa watu wengi mno. Lakini kauli yake tu moja angetoa kwamba siwatambui Biblia ni jibu, wahuni hao wafungiwe, serikali ingetufungia. Kwa hiyo kwetu Biblia ni jibu, msiba wa Kardinali Pengo ni msiba mzito. Na baadhi ya watu wanatuuliza, Biblia ni jibu mpo, mmepotea, mbona muonekani? Sisi tupo, tunafanya utume wetu ndani ya makanisa, tunafanya utume. Lakini wako baadhi ya wenzetu Wafilisti wameanza kuchokola chokola maswali na hoja zao. Tunavuta subira, wakati ukifika tutajibu, tutarudi tena kama zamani. La mwisho ambalo namkumbuka Kardinali Pengo mwaka 98, siku anapewa ukardinali. Siku ile nilienda Mwembe Chai. Wakati huo msikiti wa Mwembe Chai ni wa moto. Alhaji marehemu Sheikh Shabani Malanda Magezi anahubiri pale, watu wanajaa mpaka wanavuka barabara. Nikaulizwa, jina lako nani? Nikasema naitwa Kardinali Damian Moses Ndimbo. Shehe Magezi akasema, kardinali tunachojua sisi yuko Vatikani, Pengo leo ndo amepewa ukardinali. Wewe kardinali amekupa nani? Nikasema kumbe hata shehe unafahamu leo Vatikani kuna nini? Hongera kwa hilo. Baada ya kusema hayo nikaingia kwenye maswali. Lakini mimi lengo langu lilikuwa moja tu, kuwatangazia.